Na Ukristo wa skeleton. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Na hii ni hatari. Hatari wapendwa, hasa dunia leo jamani, ni hatari. Yaani kama kuna nyakati ambazo Mkristo unatakiwa ufunge, uombe, ni nyakati tunazoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatakiwa, kama hujawahi ufunge, uombe, ni nyakati hizi. Ukijiita Mkristo na ukajiona uko mbali na matukio haya ya mifungo na maombi, I say uko hatarini kuliko hatari yenyewe. Yaani uko hatarini kuliko hatari yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukiwa mtu wa muombaji alafu usione matokeo, utachukia kuomba. Amen.
Amen.
Ukiwa mtu mfungaji alafu kwenye mifungo yako usipate matokeo, utachukia kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa tunafundishana haya ili tunapochukua hizo hatua kadha wa kadha tuone matokeo, na kuanzia hapo tuanze kuishi maisha ambayo kwetu ni lazima, sio ombi. Kufunga kwa Kristo sio ombi, ni lazima. Amen.
Amen.
Kama ambavyo huwezi kutoka nyumbani kwako ukiwa hujavaa shati au suruali au mama kuvaa sketi au gauni, tutakushangaa ukija hapa ukiwa kama ulivyozaliwa, tutakushangaa. Amen.
Amina.
Ukaona ni kuna ulazima wa wewe kuvaa nguo, maana utakuwa kituko mbele za watu. Na maisha yako ya Ukristo ni lazima kufunga na kuomba, kwa sababu pasipo ni kituko mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Maana tungekukamata tukafunga kamba, alafu tutafute kukustiri kwanza, tutafute daktari wa tukupeleke wodi ya mento kidogo, wa kucheki, wa kupiga na tiskani za kutosha, labda kichwa kuna kitu kimeingia au ni malaria imepanda kichwani, ule drip za kutosha.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tulijifunza wiki kadha, tukaona ili uwe na maombi ili uwe na maombi yenye mfungo yenye matokeo, na unafanya hatua gani na kikaza wa kaza. Tulipita huko, sitarudi huko. Tulijikita kwa sababu wiki iliyopita tukuwepo, sisi ni wanadamu, kaingia tunaomba kusahau, mambo ni mengi. Amina. Hapo katikati tumepishana na vitu vingi. Kabla ya wiki ile wa mama, mambo ni mengi, wengine wakakimbizana na mahospitali, wengine wakakimbizana na haya. Amina.
Amen.
Kwa kuna vingine kidogo huwa kibinadamu, ndivyo tulivyoumbwa, haikwepeki sana. Amina.
Amen.
Kwa tulikuwa kwenye kipengele cha ili uwe na mfungo wenye matokeo. Katika zile hatua kadha kadha tunaendelea kujifunza, tuliangalia lazima uwe na malengo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwamba unalenga nini? Na tukasema mtu ambaye anaingia kwenye mfungo akiwa na malengo, huyu mtu lazima ataomba. Tunaelewana? Mfungo usio na malengo ndio ule mtu anafunga, kama nimefunga afu anaishia kulala, anasubiri muda wa kufungulia, wa kufuturu. Akafundisha hapa, nisi ni mchungaji alitoa mfano, mchungaji Frank. Akasema yule mtu anafunga asubuhi, anasema mandazi yangu ya asubuhi niekeeni, nitakula baadaye. Mchana sana kaugali kangu niekeeni kwenye poti, nitakula jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Lakini mtu aliyekuwa na malengo, kuna kitu analenga. Amina.
Amen.
Kuna kitu analenga kwenye huo mfungo. Hata angalia maandazi asubuhi, angalii pia kama atapata cha kufungulia au apate. Kwa sababu anachokilenga sio saa 12 au sio baada ya siku tatu kile chakula cha kushuka kitoka mlimani. Anachokiangalia ni matokeo ya kile alichokiingia nacho, ndicho anachokipa kipaumbele kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Huyu mtu tunasema ameingia kwenye mfungo na malengo. Ukiona umeingia kwenye mfungo alafu malengo yako unaanza kuwaza, nikifungua saa 12 ningepata chapati.
Kutana na muujiza wangu niliofunga nao. Yaani unawaza nikifungua ikifika saa 12 tu nipashieni chai niwekeni na katangawizi, maana sasa hivi kuna baridi. Haleluya.
Amen.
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 Lakini unachokipa kipaumbele kwamba niliingia kwenye huu mfungo, malengo yangu ni kuunyima mwili chakula kwa ajili ya jambo hili. Kwa kipaumbele chako ukikipa kwamba ninaposhuka kwenye mfungo huu, ninachokiangalia cha kwanza ni mimi kukutana na jibu langu. Huyu mtu tunasema ana malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu analenga. Ndio naendelea kutumia mfano kwa mwanamke mjamzito. Mwanamke mjamzito akiwa uchungu umekazana, umekazana kweli kweli, malengo yake muda huo ni kupambana tu mtoto wake atoke akiwa Wewe kamwambie kuna chipsi kuku kama atakuelewa.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe. Hakusikia hata kuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuona unamzingua, yule ni mzingua, yaani katikati ya yote inayopitia na mauchungu haya na maumivu haya, anaambia habari za chipsi kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hazitamani, yaani hata hazitamani wala hazifikirii. Wala hazitamani wala hazifikirii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona ni lazima uwe na malengo. Unalenga nini katika mfungo wako? Na ukiwa na malengo hutaweza kusahau. Tuliona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anafunga hapo anakuambia, hivi mchungaji alisema wiki tunafunga. Nimefunga hapo tunaombea nini? Sisi tunaelewana? Yaani hakuna connection ya mfungo wake hata na matokeo atakayokuja, na hata anaombea nini anasahau. Lakini mtu, katibu wangu kacheka, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na malengo huwezi kusahau kile unachokiombea, maana ndiyo lengo lako, utafocus hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Kwamba nawapenda wale wani na wale wanitafutao kwa nini? Watafanyaje? Kwa hiyo ili umuone Bwana inahitajika nini? Bidii, si ndio? Sasa bidii inahitajika hata kwenye mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio malengo hayo. Kwa hiyo ukiwa na malengo utatia bidii, utaomba, utakuwa na vipindi vya maombi, utakuwa na vipindi vya kusoma neno. Kuna mtu anafunga hasomi neno, kuna mtu anafunga haombi. Yaani yeye anachoangalia ni kuangalia tu muda ule wa kufunga kufungua. Hajaomba, hajasoma neno. Narudi pale pale, wewe umefanya diet na kubadilisha muda wa kula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoingia kwenye mfungo, muda huo bidii yako unaitenga kwenye kusoma neno, kwenye kuomba, kusoma neno, kuomba, kusoma neno, kuomba, ndipo utakapoona matokeo. Unafunga kuanzia asubuhi, bize na kazi zako, unaingia unatoka, hujapata hata lisali moja la kuomba, hujashika Biblia kusoma hata sura moja ya kitabu. Inafika saa 11:30 ndio unakurupuka kuwasha jiko, saa 12 kasoro unachemsha vya kufungulia. Ukiingia unaomba muda ule, unaunganisha maombi na maombi ya kufungulia, yaani unaunganisha. Bwana Yesu nakushukuru umenipa siku ya kwanza ya kuwa mbele zako. Tazama tulikuwa tunaombea, mengine ushasahau. Unakumbuka baba katika mambo matatu unakumbuka moja. Sababu ulikuwa busy, maana ukuwa na malengo, ungetengea muda kwamba katika maombi haya matano tuliyopewa ndani ya siku hizi tatu za mfungo wa masaa 12, ukiwa na malengo utasema kuanzia saa 1 kabla sijafanya shughuli zangu nitatoa nusu saa ya kuliombea jambo fulani, baada ya saa fulani nitatenga nusu saa ya kuliombea jambo fulani. Utajikuta ndani ya siku hiyo uliomba hata masaa matatu kwa sikujua. Tunaelewana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio malengo, ndio mtu mwenye malengo. Unakurupuka kitandani bize, umeingia na sisi wamama tena sasa na baba kazini, ukiangalia huko nyumbani kunahitajika. Kwa hiyo unaingia hapo unatoka, unaingia hapo unatoka, ukija kustuka saa 9. Saa 9 hii muda unakaribia. Yaani unachoanza sasa ni muda wa kukaribia. Ukija kustuka ndio saa 11 imeenda hapo na dakika 40.
Unaanza kutafuta vya kufungulia, ukiviandaa vikishakaa pale tayari, ukikaa unaunga, yaani unaunga. Baba, asante kwa siku ya pili. Tazama tumekuwa mbele zako siku ya pili. Baba, kumbuka mfungo wetu, maana hakika wewe ni mwaminifu. Baba, ukajibu sawa sawa na tulivyofunga na tunavyoomba. Bariki saa inapoenda kufungua, yaani unaunga. Haleluya.
Amen. Kama nawaona hivi.
Haleluya.
Amen.
Alafu utakapofunga na uliyoyafungia usipoyaona, utafunga wakati mwingine. Hukuwa na commitment, hukuwa na kujitoa, hukuwa na malengo, matokeo yake wewe, yaani wewe tutaambiana hapa mifungo, hatutaona matokeo wapendwa. Hatutakaa tukaona matokeo. Hatutakaa tukaona matokeo hata siku moja. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Tuliona mfano wa Bartimayo, tukasema makelele ya Bartimayo yalikuwa na malengo, na malengo Bartimayo alikuwa anataka kupewa macho kufanyaje? Kuona. Ndio alikuwa malengo yake. Kwa makelele yake muda wote watu wananyamazisha. Watu wanapiga stop. Kwanza hakusikii, umati ni wengi, usimsumbue mwalimu. Bartimayo alibaki, Bwana wewe ni rehemu, Mwana wa Daudi ni rehemu. Alilenga jambo lake, na Yesu aliposimama kumrudia nikufanyie nini, direct alienda kwenye lengo. Bwana Yesu asifiwe. Nipe macho nione. Ndilo lengo lake. Lengo lako lilikuwa ni kufungulia chapati na maandazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uji, ningepata kauji, kapata na kamaziwa. Yaani ndio anachokiwaza. Nikaeka na vimaziwa kidogo. Yaani ndio mtu anawaza hivyo, yaani yuko kwenye mfungo. Ukimuuliza uliwaza saa ngapi kwamba hivi leo nimesoma kitabu gani? Hana. Katika masaa ya 12, masaa yako mawili matatu ambayo sio lazima uombe moja. Sikiliza. Unajua watu wanakosea, lakini kuingia kwenye maombi unaweza ukaingia kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Lakini ukajikuta umeomba zaidi ya masaa 5 ndani ya masaa 12. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Amen. Amen. Unaweza ukajikuta umeomba masaa 5 au masaa 6 katika mfungo wako wa masaa 12. Kuna kamuda tu kanakuaga umekaa kaa ido tu kale kama nusu saa dakika 20. Soma, omba. Ukija kuunganisha ule muda, unakuta uliomba muda mrefu kuliko ungekaa moja kwa moja kuingia kwenye maombi. Hiyo pia nayo ni neema, wengine wanaweza, lakini kila mtu mwenye shughuli, tenga at least dakika 20 zako. Yaani hakikisha ndani ya masaa 12 kila lisaa lipe dakika 10. Lipe tu hesabu za kawaida. Kila lisaa lipe dakika 10. Yaani lisaa lisiishe. Sisi kuna mtu ananielewa? Yaani ile lisaa lisiishe. Katika dakika 60, 50 za kwako, 10 mpe Bwana. Kwa masaa 12 utakuwa umeomba muda gani? Zile dakika 10 10. Masaa 2. Tunaelewana? Masaa 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati huyu mtu ungemwambia kaa masaa 2 omba, yamkini asingeweza. Lakini kila saa, kwa sababu kuna kitu anakilenga, kuna matokeo. Hiyo nayo ni aina ya kumlingana Bwana kwamba mimi katika kila saa utakalonipa kwenye mfungo wangu nitakupa dakika 20, nitakupa dakika 15, 5 nitasoma neno, 10 nitaomba. Ikifika saa 2 5 nitasoma neno, 10 nitaomba. Saa 3 dakika 5 nitasoma neno, 10 nitaomba. Saa 4 ukifika saa 12 muda wa kufungua unajikuta unanielewa. Na hiyo itaanza kukujenga kwenda masafa marefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itaanza kukujenga. Ukiwa mtu wa namna hiyo, itaanza kukujenga kuwa mtu muombaji na msomaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee. Kwa hiyo tukaona baadhi ya malengo, tukaona lazima ujiulize, je, huu mfungo ni wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Usifunge tu kwa kukurupuka. Jambo lolote lenye malengo lazima uwe na malengo. Baadhi ya malengo tukayaona, lazima ujue mfungo huu ni wa nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua kwamba mfungo huu unauingia ni kwa sababu gani, tukaona kwa sababu vitu vinatofautiana uzito. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vitu vinatofautiana uzito, kila jambo linatofautiana uzito wake, kila jaribu linatofautiana mizani ukipima. Amina. Kuna la nusu, kwenye nusu kilo, kuna la robo kilo, kuna la kilo 3, kuna lingine ukibebeshwa ni kama tani. Sasa huwezi kuingia kwenye jambo lenye uzito wa kilo wa tani moja kwa mfungo wa si nisemeje, hauna uzito at least. Unajua hata kwenye yale magari napita mizani kupima, eh? Si ndio? Ukizidisha mzigo kuna faini zake, inatakiwa upunguze, si ndio? Lazima iwe balance, si ndio? Sasa huwezi kuingia na jambo lenye ukubwa wa tani moja alafu unaingia na maombi yako ya masaa 12 na yenyewe huombi, husomi neno. Lazima yatatofautiana kutokana na jambo unalolitaka na matokeo unayoyataka. Huwezi kulima ekari 3 za shamba umeandaa mahindi kilo 1 ya kupanda. Tunaelewana? Yaani umesafisha shamba lako ekari hizi 3, mbegu ulionayo ndani ya mahindi kilo 1. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uandae. Amen. Mbegu zenye kutosha na mbolea ya kutosha kwa ekari ngapi? 3. Ndiyo maombi haya ya mfungo yenye matokeo ndivyo yanavyotaka namna ya kufanyaje, mpendwa, kujitoa, yana gharama zake. Napita hapo kwa sababu tulishapita wiki moja mbili nyuma zilizopita, kwa tunakumbushana. Kwa hiyo hii lazima ujue unafunga kwa ajili ya nini. Anayefunga kwa kutaka kazi anaweza akatofautiana na kufunga kwa mtu anayetaka uponyaji. Amina. Amen.
Amen.
Anayefunga kwa ajili ya kutaka mke, mchumba, atatofautiana na mtu anayefunga anayetaka mtoto. Huyu tayari kashaingia ndoa, anahitaji lingine. Wewe ndio unataka kuingia ndoa. Kwa kuna vitu vinatofautiana, na neema nikasema zinatofautiana. Kwa lazima ujue maombi yako, mfungo wako unalenga nini, ndio utakao kupa ukubwa na uzito wa namna ya kuendea hilo jambo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema unaweza ukajikuta mfungo wa shukrani, Bwana ameshakutendea, na mfungo kwa ajili ya kumshukuru Mungu, unaweza ukamshukuru kwa siku moja, kwa masaa 12. Hivyo utatofautiana na mtu ambaye yamkini ana jambo bado analisubiria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukaona pia kunaweza kuwa na malengo ya kupata neema ya kusaidia kutotoa tatizo fulani. Kwa tukaona kuna malengo kadha wa kadha tuliangalia kwa ufupi kabisa. Unataka suluhu ya jambo fulani, unataka uponyaji, yanatofautiana, kuuishwa kiroho, unataka kuongezeka. Lazima uwe na malengo. Unalofunga unafunga kwa ajili ya nini? Usifunge kwa ajili ya mchungaji Fred kasema anataka ufunge, hutaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Usifunge kwa sababu mchungaji Frank amesema anataka ufunge. Yale aliyosema, watu wengi wanafunga kwa sababu mchungaji katangaza tufunge. Yale ambayo mchungaji amesema yafungwe kwayo, haya yani si kuna mtu ananielewa. Yani yale ambayo mchungaji kayaleta, tutakuwa na mfungo wa kuombea jambo moja mbili tatu. Hayapi kipaumbele yale. Anafunga kwa sababu mchungaji Frank akasema tufunge. Kwa hiyo anacholenga ni mchungaji ametangaza. Utaona matokeo. Anacholenga ni kwa sababu matangazo yametoka, tufunge. Kwa ataingia ni kwa sababu tumetangazwa tufunge. Huyu mtu Lazima alale. Huyu mtu hatakuwa na muda wa maombi, sababu zinafunga kwa ajili ya mchungaji Frenki katangaza, sio alichokitangaza, kile ambacho kinatupeleka kwacho kufunga. Ukienda na malengo ya kusema kwamba tumetangaziwa mfungo wa kufunga kuombea 1, 2, 3, ukilenga hapo hutaangalia tangazo la mchungaji Frenki. Kwa utaomba, utasoma neno ili Bwana ajibu kwa kile ambacho tumetangaziwa tukifungie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana JCC tupo? Tupo. Tunataka kuona matokeo. Tutaacha sasa kuanza kufunga kwa sababu mchungaji Frenki ametangaza. Eh?
Hapo sijaelewa.
Asante mwanafunzi. Mchungaji Frenki atakuja hapa, atatangaza wiki hii tutakuwa na mfungo wa masaa 12, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Chukua peni na karatasi, andika maombi yako, si ndio? Ombi la kwanza, tutaombea huduma inayoendelea Musoma. Ombi la pili, tutaombea neema ya Mungu waokolee watu wengi Musoma. Ombi la tatu, tutaomba ongezeko la watu kukua kiroho. Natoa mfano mambo hayo matatu. Mtu anafika Jumatatu, Jumanne, hata akumbuki kwanza. Ikifika Jumatano akitaka kuandaa chai, aya, hivi leo Jumatano tulitangaziwa mfungo. Mchungaji Frenki alitangaza mfungo. Ah, mimi chai yangu niekeni, nitakunywa baadaye. Tunaelewana? Tunaelewana mama dada Neema? Sasa tunachojifunza ni hatua 5 kuwa na mfungo wenye tunachokilenga ndani ya Jumatatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, yale ambayo mchungaji Frenki ametangaza Musoma kule, sawa, yatokee sawa sawa na alivyotangaza. Sasa yanataka yale ni malengo, tunalenga watu kule, tunaelewana Musoma. Sasa kwa sababu wao ulitoka tu kwa sababu mchungaji Frenki alitangaza, watu wengi wanafunga kwa sababu mchungaji Frenki alisema tufunge. Humkuti akiombea yale ambayo yametangazwa, utamkuta amelala, hata kama hana shughuli ya kufanya. Mwingine utakuwa busy na shughuli zake, na narudia, atakuja kuyaunganisha saa 12 kasoro dakika 10, anayaunganisha na kufungulia. Si tunaelewana? Lakini ukiondoka hapa kwamba Jumatano tunaingia kwenye mfungo kwa ajili ya kusema na habari ya Musoma, ina maana utaanza, ndio kama nilivyotangulia kusema, utaanza kujipa muda wa yale malengo ambayo tunayaendea, kwamba ndani ya masaa 12 nitakuwa na muda wa kusema na Bwana juu ya Musoma kabla hatujakutana hapa kwenye maombi ya hitimisho ya pamoja. Sisi tunaelewana? Tukiwa watu wa namna hiyo tutaona matokeo. Umenielewa? Umenielewa? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuone matokeo kwenye mifungo, tutoke kwenye zile zana kwamba tunafunga kwa sababu imetangazwa. Tufunge tukilenga yale yaliyotangazwa tunayofungia kwayo. Tukilenga hayo tutafunga, tutaomba, tutasoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaepukana na zile zana za kulala. Ah, bwana tuko kwenye mfungo usinisumbue. Umelala. Kuna mtu akishafunga tu ni kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kipengele namba 2 kwa siku ya leo. Tunatoka hapo kwenye kuwa na malengo. Mfungo wenye matokeo lazima kuwe na commitment, kujitoa. Lazima kuwe na kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na kujitoa, commitment. Hii Pelekea sana kuupa mfungo wako gharama, ambapo kama nilitangulia kusema huko nyuma. Amina. Kujitoa kwako, unajitoaje kwenye huo mfungo? Kujitoa kwako ndio gharama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na gharama yako ya kujitoa huko ndiko kutakulipa kwa kiasi gani, ndiko kutakakoamua matokeo utakayoyapata ndani ya huo mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na kujitoa kwenye mfungo wako. Tunasema usifunge tu, iko gharama, ujitoe kweli kweli. Gharama ya kitu inaonyesha thamani ya iko kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huwezi kwenda na shilingi 300,000 dukani unataka iPhone. Unaelewana eh? Amen. Unafika dukani unaiomba iPhone. Sasa hivi kuna iPhone nini? 14 sijui nini. iPhone 14. Alafu unakwenda na 300,000 yako. Umejitutumua, nimepasua kibubu, nataka iPhone 14. Alafu mfukoni una laki Kwanza wataitana.
3.
Jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama ya kupata iPhone 14 lazima upasue kibubu kweli kweli. Unaelewa? Ukitaka oji yake uwe na milioni zako za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo thamani ya kitu inatofautiana na gharama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfungo wenye matokeo lazima uwe na kujitoa kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama utakayojitoa kwayo ndio itakayokuletea matokeo. Itakulipa kwa kiasi kile ulivyojitoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namna ulivyojitoa, namna ulivyojitoa kwa gharama ile. Na sasa safari hii, haise safari hii nilikuwa nafunga tu kwa masaa 12, 12. Nataka niingie gharama zaidi. Amina. Nataka kwenda kavu, ni gharama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawahi kufunga kavu. This time nataka nigharamike, nifunge kavu. Ni gharama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nilikuwa nazoea nafunga tu naombea nyumbani, lakini mfungo wangu huu Bwana, gharama yangu kila siku nitakuwemo hemani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfungo huu Bwana, ndani ya siku hizi 3 4 wiki, gharama yangu Bwana nitakuwa na kwenda kusema na wewe hemani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoka mazingira haya, nataka kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kujitoa kwa namna nyingine. Nilizoea kujitoa kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kujitoa kwa namna nyingine. Mithali 14:23. Mithali 14:23. Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kwa hiyo Kwenye mifungo saa nyingine ili uone matokeo, uwe tayari kujitoa kwa kulipa gharama. Uifanyie kazi ule mfungo, ufanyie kazi. Usikae tu tumefunga tunaomba hivi. Hebu nenda mile nyingine, nenda extra mile, jitoe kwa namna nyingine, gharamika. Tutakuja kuangalia hapo mbele namna ya gharama kadha wa kadha. Katika kila kazi kuna faida, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kazi na kiwango cha faida kinategemea kiwango gani cha kazi uliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku kujitoa unaweza ukajiwekea kwamba unataka kufunga mfungo wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mfungo wa aina gani? Huku kujitoa sasa, huku unataka mfungo wa aina gani? Unaweza ukawa wa siku moja. Amina. Unajua, wakati najifunza hili somo kwa kitu nikajifunza cha ajabu. Unaweza nichukulie mfano, si kuna jambo umelikusudia sawa sawa, si ndio? Umetaka kujitoa kitofauti, labda una mfungo wako, nichukulie mfano wa siku, labda nitakuwa mbele za Bwana kwa siku 3. Amen.
Amen.
Unaweza ukasema hii siku ya kwanza, hii ya kwanza, amina. Amen.
Amen.
Hii siku ya kwanza najitoa kwa ajili ya kujiweka wakfu tu mbele za Bwana, sipeleki haja ya moyo wangu. Tunaelewana? Hii siku ya kwanza, gharama yangu ni mimi ni kujitakasa. Amina. Kutaka tu utakaso mbele za Bwana siku nzima. Amen. Siku nzima unajiweka wakfu. Amina. Haleluya. Labda unaamua yani kwamba siku ya kwanza mimi hapana, ni kuitia tu damu ya Yesu ipite. Yaani wewe siku nzima ukiingia kwenye maombi yako ni utakaso tu, ni utakaso tu. Inaweza kupeleka mbele za Mungu siku ya kwanza wala hujaligusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hujaligusa. Ni kujiweka tu wakfu mbele za Bwana, kutengeneza tu urafiki wewe na Bwana. Amina.
Amen.
Yaani ni wewe na Bwana tu, kujiconnect tu na mbingu, kujiconnect tu na mbingu, kutafuta tu connection. Haleluya.
Amen.
Yaani kuitia tu damu ya Yesu ipite, kutakase, ioshe mawazo yako, fikra zako. Yaani wewe muda wote ni kumtaka tu Bwana. Bwana niko hapa, Bwana niko hapa, ni rehemu. Wewe ni kulia tu na rehema mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na huku kujitoa kulipa gharama pia kuna, unaposema kwamba unataka kufunga mfungo wa aina gani unaohitaji. Nilitoa mfano siku ya kwanza, akasema haya maombi ya mfungo yako ya aina nyingi. Kuna yale masaa 12, kuna yale ya kavu, amina. Kuna yale ya kuacha mlo unaopenda, amina. Ni aina ya mfungo kwamba nitakuwa nakula mlo mmoja kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Ni aina ya mfungo kwamba ndani ya wiki nzima mimi nitakuwa nakula mlo huu. Haleluya. Ndani ya siku hizi 7 mimi nitakuwa nakula mlo mmoja tu.
Moja.
Amen. Ni aina ya mfungo. Ndani ya siku 7 chakula kwangu kila siku nitakuwa nakula mlo mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mlo mmoja tu nitakuwa nakula. Lakini narudi pale pale, lazima uwe unajitoa na kuwa na malengo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitengeneza malengo, narudia hapa, ukitengeneza malengo yataamua uwe na mfungo wa namna gani kwa muda gani ili upate matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwamba ndani ya siku hizi 7 nitakuwa nakula mlo mmoja tu Bwana, kwa ajili ya jambo langu hili ninalolilenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ni mfungo tu kwamba ndani ya siku hizi 7, siku hizi 3, mimi kitu kinachoitwa ubwabwa, nyama, mboga Sitagusa. Itakuwa ni mfungo mimi wa kula vitu vya maji maji, Bwana, nitakuwa nakunywa tu juisi yangu ya matunda ndani ya siku hizi tatu, sigusi chakula. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sigusi chakula, sitaki maharage, sitaki nyama, sitaki wali, sitaki ndizi, sitaki viazi, sitaki mboga za majani, siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ile kuwa na malengo na kujitoa. Nitajitoa. Tukirudi kwenye somo letu, mtanisamehe sikuweka ile andiko linalosimamia somo letu ambalo linatoka katika kitabu kile cha Amosi. Amina. Nakumbuka Amosi 4:12, eh? Amosi 4 kwa wale wageni. Amosi 4:12 kwamba nitakutenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari kuonana na Bwana Mungu wako. Aidha, nitakutenda hivi, kwamba unaiambia nafsi yako, Bwana, mimi nina jambo langu na Mungu wangu, naingia, nataka, kuna kitu na kilenga, kuna jambo nalitaka kwa Bwana, lakini nitakutenda hivi siku tatu. Mwili utaishi tu kwa juisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Sahau ugali, sahau pilau, sahau kande, sahau marage, sahau tembele, sahau kwa siku 7 hutapokea. Wewe ni wa juisi asubuhi na jioni, inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nalenga na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio itakuwa gharama ya mfungo wako. Unatengeneza kagharama kako. Bwana Yesu asifiwe. Unatengeneza kujitoa kwako. Kwa mimi nitajitoa kwa staili hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitajitoa kwa staili hii. Yaani vitu ambavyo unaweza kujizuia kwavyo ni gharama hiyo. Haleluya.
Amen.
Amen. Niliwapa mfano nikasema hata kutokutumia simu. Tunaona sasa dunia sasa hivi kila kitu ni simu. Ukasema Bwana, mimi nataka siku 3 sigusi simu, ndio gharama yangu kwako. Yaani sitaki kuangalia, ni sitaki. Yaani kuna vitu unajinyima kwavyo. Najitoa kwa ajili ya jambo fulani, gharama yangu ya kujitoa huku ili nipate matokeo, kazi yangu nayoitoa ili nipate faida, nataka kuifanya kwenye mfungo huu, simu kaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simu kaa, hata kama ndio unajua kuna mwingine natolea mfano hii simu ya mchungaji wangu Frank. Hii ana wateja hapa, si ndio? Sasa anaipa gharama kwamba simu haijalishi kuna mteja kwa ananitafuta ananipa dili la milioni 3. Gharama yangu siku 3 sitaki kuwasiliana nao. Mungu, hiyo ndio gharama yangu. Zima simu, switch off, weka kule. Ndio gharama yake, ndipo anapojitoa. Kuna lengo, kuna jambo analenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina nyingi za mifungo za kumlingana kwa namna ya kujitoa tupate matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii ndiyo inayonipa chakula, hii. Simu yangu ndio ofisi yangu. Sasa Bwana, kwenye mfungo wangu najitoa kwa kuzima simu, ndio gharama yangu kwako. Alafu uone Mungu kama hajakulipa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuangalie mfano wa Daudi. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Daudi. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Daudi. Gharama alipojitoa, Zaburi 132, tuone mtumishi wa Mungu Daudi. Sema mchungaji unaongea tu. Tuangalie mtumishi wa Mungu Daudi, mstari Zaburi 132 mstari ule wa 3. Tuanzie tu mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 3. Biblia inasema, Bwana umkumbukie Daudi taabu zake zote Bwana Yesu asifiwe. Bwana umkumbukie Daudi taabu zake zote alizotaabika. Huyu ni Daudi, tunaelewana eh? Amina. Anamlingana Bwana. Bwana amkumbuke kwa taabu zake. Amina. Alizotaabika nazo. Ndiye aliyemwapia Bwana. Sikiliza. Akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. Daudi huyo anasemaje sasa? Mstari wa 3. Eh? Sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. Anasema kwamba mimi Bwana, mimi gharama yangu ili unitokee kwenye taabu zangu nilizotaabika nazo, Mungu wa Yakobo. Nasema hivi, mimi Daudi sitaingia hemani mwangu, yani nyumba yangu mimi si, yani hatuambii ni kwa muda gani aliweka. Amin. Amen. Wala hatafanyaje? Anasema sitaingia hemani mwa nyumba yangu, nyumba yangu. Daudi analipa gharama kwamba mimi na nyumba yangu naondoka, yani nyumbani kwangu mimi nilikuwa nazoea kuingia chooni, sebuleni, si ndio, chumbani nalala. Sasa najitoa ili Bwana akutane na taabu yangu na kutaabika kwangu mimi Daudi. Anafanyaje Daudi? Anasema sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. Haleluya.
Amen.
Hatapanda matandiko ya kitanda chake. Ni kama aliamua kwenye jamvi, kwenye boksi, lakini aliapa hata kitanda hakitaki. Ni aina ya kumlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana akutane na taabu na mahangaiko yake. Anaapa, anasema sitaingia hemani mwangu. Wewe tangu umekaa kwenye nyumba yako, lini umelala hemani mwa Bwana miaka yote hiyo? Lini umesema safari hii na hama? Bwana, nimelala kwenye mji wangu vya kutosha. Kipindi hiki cha baridi na vyura wanaolia kule bondeni wakanikosesha usingizi vya kutosha. Najitoa Bwana siku 3 na kwenda kulala hekaluni. Eh? Umelala kwenye tandiko lako tangu kwa mama yako. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Januari to Disemba, Januari to Disemba kwenye tandiko lako. Alafu kuna mambo unataka Bwana akutokee. Alafu tunataka matokeo. Tukitaka matokeo makubwa, ifike wakati matandiko yetu tuyaache, tuje hemani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kujihurumia. Kujihurumia kumekuwa kwingi. Sasa hivi kuna baridi. Mimi nikakaa kule, kuna siku nikajiuliza. Nikasema, hao vyura ni kanisani. Anaeka huko analala kweli, usiku analia. Unaona hapa usiku nikasema, wanapata usingizi kweli? Wanalala kweli? Vyura wanasumbua. Wajua mimi kule kwangu nasikia kero. Aliyeko hapa. Mtumishi. Haleluya. Mungu akubariki. Amen.
Amen.
Mimi kule kwangu mpaka siku nikamwambia Chuku, huyo mtu analala. Wana jamani hapa. Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Yaani wanapishana mpaka panakucha. Yaani mpendo. Alafu kuna mtu muda huo ndio ana blanketi analivuta naye anakoromea vya kwake, si sauti ya 12. Anasaidiana na huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Daudi ana jambo zito. Ana taabu yake. Anaona hata kitanda sitamani kulala juu yake. Yaani jambo nililonalo kitanda kaa pembeni. Hata nyumba yangu niliyojenga kwa gharama zangu nikaweka na tiles, sitaingia hemani mwangu. Nyumbani kwangu singi, kitanda sikilali, maana kuna tabu na taabika nayo. Nina haja gani kulala kwenye kitanda?
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mstari wa 4. Tuendelee tu hapo tupate kitu. Anasema sitaacha macho yangu kuwa na usingizi. Wewe baadaye tu usingizi unakupitia. Yaani ana jambo lake alipo sasa sitaacha. Mimi nahisi kuwa kama anafanya, kuna katuni moja ilikuwa ya Tom na Jerry, ananyanyua macho hivi alafu anaweka plaster. Analinda. Unajua wale wana vituko vya kukimbizana Jerry, Tom na Jerry. Huyu akikamata mfupa mwenzake asipate. Sasa anaulinda ili asilale, akanyanyua macho akaweka plaster. Bado akajikuta anasinzia, ikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Vituko hivyo navikuta pia kwa Mr. Bean. Haleluya. Ili asilale ananyanyua jicho anaweka plaster. Sasa Daudi anasema sio tu kuacha hema yangu sitaingia, sio tu kitanda changu na wala sitatandika tandiko. Sitaacha hata macho yangu yafanyeje?
Kupata usingizi.
Hey. Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi wala kope zangu kusinzia.
Sinzia.
Gharama yake anajitoa kwamba wewe macho, wewe kodo, yani wewe, hama zako hama zangu nitakutenda hivi. Yani hutakiwi kufumba wewe jicho. Sio tu kwenda kukutoa kitandani na nyumbani kwangu kukuleta sehemu fulani ndio uje uchapie usingizi hapa. Haitoshi. Sitaruhusu kulala wala kope kufinyafinya. Bwana aache kumuita Daudi rafiki yake. Aache kujivunia. Yesu Kristo aache kuzaliwa kwenye ukoo wa Daudi hivi? Aache kuzaliwa kwenye ukoo wa Daudi Kristo hivi? Hivi? Na viwango hatujafika mchungaji. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema mstari wa 5, hata nitakapompatia Bwana mahali. Hata. Yaani nikasema hivi kwenye kuweka malengo. Kuna mifungo mingine itaingia itakuamulia umalize lini. Kuwa tayari. Anasema hata, maana kama ikinibidi kulala nje ya hema yangu mwaka, I'm ready. Niko tayari kopo usisinzie ndani ya mwaka, I'm ready. Mpaka nitakapompatia Bwana mahali. Atapatiwa lini? Alikuwa anajua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka atakapompatia Bwana mahali. Mpaka, yani anaondoka nyumbani kwake, anaacha matandiko yake, haupi macho yake usingizi wala kope kusinzia mpaka aone matokeo. Tukija hapa tu ile mfungo wa mkesha wa Ijumaa, na sababu mtu mchana alikula ugali akalala, akifika hapa saa 3, saa 4 ni wajuzi. Saa 4 ni wajuzi. Tena huyu kala na ubwabwa na barage kashiba. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anajitoa wapendwa, anajitoa kabisa kwa gharama. Mungu atusaidie ni Wakristo wa leo, sijui Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Yaani mpaka atakapompatia Bwana mahali, yaani haupi muda kwamba naondoka nyumbani kwangu siku 2, naacha kitanda siku 2. Mpaka Wakristo hao leo tuko wapi wa kung'ang'ania vitu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tubaki tu kuimba ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Rudi kwenye uhalisia, kung'ang'ania hakuna. Rudi kwenye kuimba wazuri kweli. Baraka za Bwana, ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Siku hizi za kunyang'anya, nyang'anye, nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya. Njoo kwenye uhalisia namna ya kunyang'anya. Ona wenzako wakati wanataka kunyang'anya hapa.
Haleluya.
Amina.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumekuwa na injili fulani siku hizi tunasema nyepesi sana. Tumekuwa na injili fulani soft sana. Tuko kipindi cha neema. Wewe. Neema ina gharama zake. Kwa sababu aliyetuletea rehema mwenyewe aligharamika uhai. Ili wewe upate hiyo neema, aligharamika uhai. Wewe unataka tu kukanyaga ganda la ndizi, wanasema uselelekee, ujikute. Hizo ni ndoto za alinacha. Tutoke kwenye Ukristo wa ndoto, wa kuota ndoto za mchana, tena za mchana.
Amina.
Unaota shika hela nyingi, ukiamka hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zinaumizaga zile ndoto eh? Umeona maburungutu ukayapangia, ukafanya mashopping, ukaenda huko burudani. Ukiamka kumbe ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke hapo. Kwa unaweza ukawa na wewe na kujitoa kwa namna yako, kujilipia gharama kwa vitu ambavyo haujaweza. Siku nyingine lala jikoni kwako, kuna kila siku wale chumbani kwako. Na mbele kuna siku utalazwa mahali milele, utalazwa hapo wakikuwekea hapo, wanakuchimbia tu kanani kako pale. Ta ta ta, ni akafika hata miguu mingapi? Hesabu si mitatu ile kwa mitatu eh. Unakwenda chini. Biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Kitanda chako, chumba chako kila siku pale pale. Pale pale. Pale pale, Januari Desemba, pale pale. Unageuka tu, yani wewe ni unageuka upande huu, miguu, mikono, ni kama umepiga sarakasi huko ndani. Eh? Kuna namna ya kujitoa. Ziko gharama nyingine za kulipa kwa ajili ya Bwana. Ziko nyingi mpendwa. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuona vitu ambavyo hujawahi kuona, fanya vitu ambavyo pia hujawahi kufanya. Haleluya.
Amen.
Kama kuna vitu unataka kuona ambavyo hujawahi kuviona, fanya vitu ambavyo pia hujawahi kuvifanya.
Kufanya.
Umefunga kavu sana, badilisha gia. Amen. Mfungo wangu huu, gharama yangu hii. Baba, nakupenda, mimi ni mkeo, lakini kwa kipindi hiki nitalala jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Na sina jambo langu na Bwana. Eh? Jikoni, yani nasikia amani, nitalala jikoni. Wakati wale panya wanapandisha katisha usiku kutafuta babake, nataka nikalale jikoni. Wewe, na jambo langu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ziko namna nyingi, jaribu kufanya mambo hujawahi kufanya. Mungu mwenyewe ni mpya kila siku. Wewe unabaki na zile zile slogan zile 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 zile, yaani zile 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 zile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hakuna kitu kutoka kwa Mungu kisichokuwa na gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukosa kujitoa kwenye maombi, utakuta ndio mara unafunga umelala tu. Amina. Narudi pale pale ndio utajikuta tu umelala. Hivi nikuulize tu swali, kweli kweli kuna jambo lako unalilenga, umeamua kuacha nyumba yako, kuacha kitanda chako, kuhamia mahali, kuacha kitu chako ambacho lakini ulikuwa unakipenda, kuacha kabisa kwamba mimi safari sitaki kushiriki, sitaki tena hivi, sitaki kwa sababu kuna jambo nalifanya, sitaki, najitenga nao kwa muda kadhaa. Ukifanya hivyo utaacha kuomba, utaenda huko tu ulale, utafanya tu hivyo uache kusoma neno.
Sana. Sababu tunafanya kwa mazoea, kama imekuwa kama rutini, mazoea. Ukifunga bado kulala ni chumbani kwako, maombi ni pale pale kitandani, tena umeshusha na neti. Sasa hivi kuna mbu, umeshusha na neti, unaombea kwenye neti. Wakristo wengi tunaombea kwenye neti, alafu tunataka matokeo. Tunataka matokeo, tunaombea kwenye neti. Kama kuna kitu ambacho kama Mkristo hiki kitakiwa cha kukipa kipaumbele, Mungu akikupa neema ambayo unajenga nyumba yako, cha kwanza cha kujenga, ramani ya kwanza, andaa chumba cha maombi. Ramani ya kwanza, tenga sehemu ya maombi na Mungu, sehemu yako ya faragha na Mungu, ipe kipaumbele. Tunapata kipaumbele chumba cha kulala, unatengeneza kikubwa na dining humo ndani na nini, yani chumba cha kulala kikubwa, choo humo ndani, bafu humo ndani, sehemu ya kuvalia, makabati ya ndani. Unakipa kipaumbele chumba chako cha kulala. Alafu chumba chako cha kulala unakigeuza chumba cha maombi. Ndio na matokeo yake tumekuwa na Wakristo leo hii, Ukristo ambao hauna matokeo. Ndio sababu kubwa ya kuibuka hawa tunaowasikia leo hii. Mimi nakwambia tungekuwa tumevipa kipaumbele yale vile vyumba vya maombi vile. Tuongee tu ukweli kwa wanandoa. Kuna sehemu za kulala jamani, mlishakwazana. Pana maombi hapo? Kama sio kulala mlikwazana, mlipishana. Ulizaliwa naye usipishane naye? Ulikuwa naye umefundishwa tabia moja? Kupishana kupo. Kitakachokupelekea pale chumbani mdogo ni kuingia ndani ya shuka hata asikusemeshe. Utaomba. Ni kuingia ndani ya shuka na kumpa mgongo mtakatifu, yaani hata asikuguse. Sasa ukigeuza chumba cha kulala chumba cha maombi, kuna siku na nyakati hutaomba. Lakini ukitengeneza chumba cha maombi, akikukosa huku unakimbilia kule. Sio kwenye kutafuta amani yako. Ile stoka igeuze chumba cha maombi. Katafute chumba cha maombi. Hakipo kajenge. Hakipo kajenge. Hakipo kaongeze chumba cha maombi cha kusema na Bwana, pa kutafutia amani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha muhimu sana kwa Mkristo. Hata ukisoma Biblia ndivyo walivyoishi kwa na vyumba vyao vya maombi. Soma, fuatilia wote. Anaingia anasema alikuwa anaenda faragha. Nafikiri faragha ni wapi? Ni chumba chake cha kulala. Akapanda juu gorofani. Sehemu ya kuomba. Kamsome Danieli. Sehemu yake ya kukutana na Bwana. Na hata mwanamke Mshunami akasema tumjengee akija akae pale. Sio huku. Maana waliheshimu, huku ni pa kulala, ni pa kula, ni kwa fujo zote ni huku. Lakini kuna faragha na Mungu wangu. Kuna sehemu ambayo mimi ya kukutana na Bwana. Hiyo usiweke godoro. Usiweke godoro. Chumba cha maombi hakiwekwi godoro. Elisha aliwekewa nini na nini? Kitanda na meza. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Chumba cha maombi ndio kitu cha kukipa kipaumbele kwenye miji yetu.
Wapendwa, mtu ana nyumba kubwa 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 kubwa, chumba cha maombi hana. Chumba cha maombi hana, faragha yake, kila kitu, faragha zake za Mungu na yeye na mumewe na mkewe, chumba changanyiko, ambako hapo chumbani na mumewe na mkewe kuna siku wanavurugana, hawasemezani. Usemezani na mkeo na mumewe kwenye iko chumba, utasemezana na Mungu? Eh? Utasemezana na Mungu?
Yeah.
Kasha kutibua, kishatibuka. Kisima kimetibuliwa, malaika kashuka. Eh? Lakini ukiwa na mahali ambako umejiwekea hapa ni kwa ajili ya kusema na Bwana, I say. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Tukiwa watu wa staili hizo, tutakuwa watu wa kuona matokeo makubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye lazima kuwe na nini? Na kujitoa. Commitment. Kujitoa huku kuna gharama, kama ambavyo nimesema, tumeona kwa Daudi, gharama Daudi aliyolipa. Gharama Daudi aliyolipa. Akasema hemani mwangu sitaingia, sitatandika matandiko kitandani pangu, sitaruhusu macho yangu kulala wala kope kusinzia. Ukirudi mstari wa kwanza, ni kwa sababu ya jambo ambalo alikuwa analipitia, anajitoa kwa staili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko aina nyingi za mifungo kama ambavyo nimetangulia kusema, mingi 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 hivyo. Roho atakavyokusudia kwamba hiki unakipenda sana, acha hiki, usifanye hiki, usiguse hiki, hamia hapa, nenda pale, fanya hivi. Roho ni mwaminifu. Ukimwambia Roho Mtakatifu ni direct kwenye hili, niingieje, nitendeje, Roho Mtakatifu anaachilia majibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii pia kwenye kujitoa, kwenye gharama pia inategemea ni muda gani utakaowekeza katika maombi. Amina. Na kutafuta neno la Bwana ili Bwana aseme na wewe. Tunaona hata kwa Daudi hapa hakutoa muda, lakini aliruhusu mpaka. Amina. Anasema hata nitakapompatia Bwana mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mfungo huu pia ukiwa mtu wa kujitoa na kulipa gharama, utakupatia masaa, yaani utajipatia mwenyewe masaa. Aidha kama wewe nitangulia kugawanya kwenye ile nani ya kwanza, nikasema unaweza kwa mfano labda una masaa, una maombi yako ya masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukayagawanya kwamba masaa haya mawili. Haleluya. Tunasisitiza sana kujaa Roho Mtakatifu wapendwa. Hii inategemea pia ni muda gani unawekeza katika maombi na kulitafuta neno mbele za Bwana. Kwa hiyo itakupelekea kwa kugawanya masaa yako kwamba asubuhi nitanena kwa lugha, masaa mawili mchana nitasoma neno. Nena, kuna muda pia wa kutulia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukiwa mtu mwenye malengo na kujitoa, lazima utajigawia muda kwamba nitakuwa na muda ndani ya masaa 12, niwe na masaa yangu mawili ya kunena kwa lugha, niwe na dakika zangu 20 za kunena kwa lugha, niwe na muda wa kusoma neno kama nitangulia kusema mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia uwe na muda pia wa kuupa ukimya mbele za Bwana ili Bwana aseme. Amina. Nidhamu uliyoiweka kwenye mfungo wako ndio Bwana atakuinua, atakuamini na kukupa mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nidhamu uliyoiweka, ile nidhamu uliyoiweka kwenye mfungo wako ndio Bwana atautumia kama mtaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hautakuwa na mfungo wa kubahatisha mpendwa. Haleluya. Na hautakuwa na maombi ya mfungo wa kubahatisha ukiwa na commitment. Maana utakuwa na kujitoa kwenye muda, utakuwa kwenye kujitoa kwenye kuomba, utakuwa kwenye kujitoa kwenye kusimamia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusogee tumalizie kipengele namba 3. Tumetoka hapo, lazima kuwe na kujitoa. Kuna ambaye hajaelewa hapo mpendwa? Eh? Kuna ambaye hajaelewa kabla sijasogea? Maana hili ni darasa la Sunday School tunajifunza. Na lengo ni sisi ni kuwa na maombi ya mfungo wenye matokeo. Tutoke kwenye mifungo ya dini ya kufunga tu, tunafunga funga. Hapana, sisi hatufungi fungi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatufungi fungi tu. Hatupigi ngumi hewani kwa sababu Mungu wetu ni halisi. Mungu wetu ni halisi mpendwa. Kwa hiyo hatufanyi fanyi tu, yani tupo tupo tu tunajikuta tu tumo tumo tu, yani tumo tumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwenye hatua namba 3. Hatua namba 3 tumeona malengo, namba 2 kuwa na nani hiyo tuliotoka hapo. Namba 3 tutamalizia hapa kwa leo kwa kifupi. Namba 3, kuwa na malengo namba 1, namba 2 kuwa na commitment, kujitoa. Namba 3 jiandae kiroho. Nasema hatuombiombi tu. Jiandae kiroho. Haleluya.
Amen.
Jiandae kiroho. Jiweke sawa na Mungu. Chukua nafasi ya toba. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakukumbusha kama kuna vitu haviko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ili uwe na matokeo kwenye mfungo wako, jiandae kiroho mpendwa. Jiandae kabisa. Usiendeende tu. Ndio maana zamani ukisoma, sasa tunaichezea sana neema. Ukisoma nyakati za Agano la Kale, hata wale makuhani walikuwa wakiingia patakatifu patakatifu, kama alikuwa yuko safi alikuwa anakufa. Tunaelewa hiyo? Alitakiwa ajiandae kweli kweli, achinje na mwana-kondoo si na mwana-mbuzi, ajitakase. Ilikuwa lazima ajitakase vya kutosha ndio aingie hemani. Alikuwa aingie tu kama tunavyoingia sisi na kutoka. Unaingia kutoka kuzini, umeona Bwana akuadhibu, lakini naomba nikwambie usifikiri uko salama. Hatukuoni kwenye ulimwengu wa macho kwa nje. Umetoka zako kufanya makorokoro yako, leo uko hemani unapiga pambio hewala. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetoka kwenye mchanganyo wako kama mseto ule wa maharage na nini sijui nini. Kule kwetu kuna chakula kimoja hivi kinatiwa ndizi, maziwa mtindi, mboga za majani nini, makunde, kitalolo. Kinawekwa magadi. Alafu aukili siku hiyo hiyo ili kiwe kitamu, kilale kwenye chungu kichachuke. Kesho yake ukizibue na mtindi ulio mkali, ukila lazima ulewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima ujiweke vizuri unapoenda mbele za Bwana. Tunasema sifa kubwa ya Mungu wetu ni mtakatifu. Hiyo ndio sifa yake kubwa. Akasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sasa haka kaneema tunakachezea. Yaani wewe unaendamo, unajiendeamo tu, unajiendea mwendeamo.
Umo upoko na uonekane umo katikati ya kusanyiko, katikati ya kundi. Lakini Mungu akituangalia hivi chini, hatuna uniform moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuwe na maombi yenye mifungo yenye matokeo, tunatakiwa pia kujiandaa kiroho. Maana hapa yaani Mungu sasa hivi akifunua dakika moja, sekunde tu, pap, tukaiona tulivyo. Yaani hapa kuna kijani, kuna nyekundu, kuna uzurungi, kuna nyeusi. Yaani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ni nani ajuae mambo ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu iliyoko ndani yake? Unajijua vizuri na nafsi yako vizuri, na Mungu anakujua sana. Naona wewe unajijua, afu Mungu anakujua na kukufahamu zaidi. Haleluya. Anajua, yani anajua unachokiwaza, unachotaka kwenda kukifanya. Yesu anajua mwisho tangu mwanzo. Unachowaza kukifanya baadaye, kukifanya kesho, mipango yako, mikakati yako, anakuangalia tu, anakuchora tu. Unaenda, unarudi, unaingia, unatoka, unapanda, unashuka hivyo. Alafu tunataka tunaingia kwenye mifungo hapa, alafu kuna matokeo tunayataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Baadhi ya maandalizi ya kiroho mpendwa ni muhimu sana. Jiweke sawa na Mungu. Kwa Mungu wetu hatuendi tu hivi hivi, sio kila mtu anaingia. Sio kila mtu anaingia. Wewe funga na kufungaga. Kama hauko sawa kiroho, wala haimshtui. Wala haimshtui. Haiti tu anatamani kukwambia ungekula tu tena uchunga wako mwanangu, ungekula. Yaani ungekula tu utapatiana vidonda vya tumbo bure. Kama Mungu wetu ana sifa zake. Pia sawa wamwendeao pia inawapasa kuwa nini? Watakatifu. Chukua nafasi ya toba. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, na uchukue hatua kwa kumaanisha. Unajua mimi sasa siku nyingine udini umetuharibu sana. Mimi enyewe sikutokea kwenye ile dini ya kukata misalaba, sikutokea huko. Lakini wengi waliotokea kwenye hii dini nahisi bado inawasi. Wanafikiri bado ni ile ya kwenda baba, nilizini, baba, nilifanyaje? Kila Jumapili anaungama, kila Jumapili maungamo. Kwa Mungu wetu tunayeokoka sio hivyo. Mungu wetu sio babu. Kama utamkuta sebeni utampiga kiwiko, kesho unaenda mzarasa. Kama anavyomchezea pale kina Pese. Babu nini hivyo? Ana formula zake na mipaka yake. Hatuendiendi tu. Wewe umetoka zako huko, mbona alimwambia Daudi na kumpenda kote? Akamwambia, umeniandalia kunijengea hema, lakini mikono yako imejaa damu, hujengi. Atajenga mwanao. Na vita alizopigana na Daudi alimtuma mwenyewe. Daudi alijipigia pigia tu, aliuaua tu, silikuwa ni kwa maagizo. Lakini Mungu alipokuwa akimwangalia Daudi, kuna muda anaona damu za watu, akamwambia, hema yangu haitajengwa na wewe, mikono yako imejaa damu. Atajenga mtoto wako ambaye mikono yake iko safi, hakuna damu mikononi mwake. Sasa na Mungu wetu pia ndio staili hizo. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata. Hatumwendeendei tu, akikuangalia hivi anaona uzinzi umejaa ndani yako wewe. Yaani akikuangalia hivi anaona tu makorokoro pale tu yamejaa ndani yako. Yaani moyo wako umesongwa na mambo ya dunia. Yaani hakuna kana sasa wewe. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chukua hatua kwa kumaanisha, tunaposema tumeokoka, hatuishi tena kama katika dini kwamba leo tunajaribu, leo nitatubu, kesho atanisamehe na acha. Jamani, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 16:1, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili Mithali 16:1, Mambo ya Nyakati wa Pili 27:6. Basi tutamalizia hapo kwa leo. Aliyepata anisomee kwenye hiyo Mithali 16 16:1. Mchungaji Frenki, samahani. Tunayemwendea ni mtakatifu na ndiye mtoa majibu yetu. Amina. Tunayemwendea ni mtakatifu na ndiye mtoa majibu ya maombi yetu. Kwa hiyo tujiandae, maandalio ya moyo ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikurupuke tu. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 27:6.
Basi Yothamu akawa na nguvu, kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Yothamu akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Alizitengeneza njia. Haleluya. Alizitengeneza njia zake. Kwa hiyo unapokwenda kwenye mfungo wa maombi ili upate matokeo, tengeneza njia zako. Omba msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae kiroho kabisa, na hii itatusaidia sana tunapoelekea kwenye mifungo mingi iliyoko mbele yetu. Tutakuwa na mifungo hapo pia ya kutuandaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya toba kabisa za kumaanisha, kuchukua nafasi ya toba na tumaanishe tunayoyatubia. Jamani, tusiarudie, mimi nadhani namalizia kwa kuendelea kwa kumzungumzia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapo wiki ijayo, kipengele chake kinachoendelea kilichobakia, namna ya kujiandaa kiroho. Kama kuna kitu ambacho Bwana alijivunia Daudi, hata akajiapiza kwamba Yesu Kristo atazaliwa katika ukoo wa mbari ya Daudi. Ukitoa kizazi cha Daudi mpaka kuja kuzaliwa Yesu Kristo ilipita vizazi vingi sana, vingi mno, lakini ile ahadi inatimia na Yesu Kristo anazaliwa. Anaitwa Yesu Kristo mwana wa nani? Anaitwa Yesu Kristo mwana wa nani? Wa Daudi. Kikawaida itakiwa aitwe Yesu Kristo mwana wa nani? Si wa Yusufu? Eh? Kikawaida tu tungezungumza Yesu Kristo mwana wa Yusufu, lakini anaitwa Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyepita miaka nyuma mingi kabla ya Kristo kuzaliwa. Kama kuna kitu ambacho Mungu alijivunia moyo wa Daudi mpaka anawekeza kwamba kwa moyo huu Kristo atazaliwa na ataitwa mwana wa Daudi. I say, Daudi alikuwa ni mtu wa kuomba toba na kumaanisha na kuacha. Daudi alikuwa arudi. Alichokitubia, soma makosa yote aliyofanya Daudi. Alichokifanya, akigundua ni kosa, akitubia, iko kitu alikuwa hakirudii. Soma, amsome Daudi. Kuanzia huku kwenye kitabu cha kwenye Samueli hizi huku wanakoanzia huku, alikuwa hakirudia ile jambo, akilitubia, na alikuwa anafanya toba za kumaanisha, akigundua kumbe hili ni chukizo, kumbe hii ni kosa kwa Bwana wangu. Daudi alikuwa akirudi, akishuka magotini kulitubia hilo, alirudi ngo. Akikosea atakosea lingine, na akilitubia hilo alirudi ngo.
Tumekuwa ni watu yani unazini leo, ukiona hapo unaenda mbele za Mungu unalia, unatubu, kesho wewe umekusudia Bwana, umetaka, ni maisha yako. Leo umesema uongo, umedanganya, umesingizia, unakuja mbele za Mungu unalia, unatubu, kesho pale pale wewe umetaka, ni maisha yako Bwana, tusidanganyane. Leo umeiba, unakuja unatubu mbele za Bwana, unalia kwa machozi, kesho kutwa umeiba. Mungu sio staili hiyo. Ukitubu ukimaanisha tena kwamba mtubu sababu na kuziacha. Wanaoitubia Januari tu Disemba iliyokushikilia kama ngozi iliyofunika nyama yako isiyokuachia, hiyo ni tabia yako, na hujatubia kwa kumaanisha. Toba ya kumaanisha, huyo mtu anatubu na kuacha hilo jambo, alirudii tena. Wewe ndio hilo hilo Januari Disemba, hilo hilo linalokuangusha, linalokudondosha, linalokusukumiza, hilo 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 hilo, tamaa hilo hilo, tangu umeokoka unaotumia miaka yote, hilo hilo. Alafu nataka tukiingia kwenye maombi hapa tuone matokeo, tutasubiri sana. Hatuna toba za kumaanisha, kumaanisha na kuacha. Anayemaanisha anaacha. Bwana hili nisamee, sirudi. Na tunasema Bwana nisamee, sirudi tena. Kinachokurudisha hapo ni nini? Kilichokufanya urudie tena ni nini? Ukuomba toba na rehema kwa Mungu wa rehema tunayemwamini, anayesamehe na anayetusaidia kuacha. Mungu anayeturehemu na kutusaidia kuacha yupo na anaweza. Wewe ambaye kinachokushinda ni nini? Hayo ni maisha yako, na naomba nikutangazie mchana kweupe wa jua la saa 5 linakupeleka kuzimu na jehanamu ya moto, linakumeza mchana kweupe. Kama kweli umeokoka, Kristo anaishi ndani yako. Labda atakuwa haishi ndani yako, anaishi jirani yako. Yaani anaishi ni kama majirani. Kuna siku mnatembeleana, si ndio? Si ndio majirani wanavyoishi? Unaweza kukaa mimi kuna siku nakaa hata siku mbili, Mama Agnes pale ni wifi yangu, jirani yangu, hatujaonana. Pale na pale hatujaonana hata siku mbili. Kuna watu wanaishi na Yesu kwa namna hiyo. Sio Yesu anasema kwamba kaeni ndani yangu na mimi ndani. Kuna watu Yesu ni jirani. Hata wiki hajui kala nini, kamkaje jirani yangu mzima. Anachojifariji tu kwamba nina jirani yangu pale Mama Agnes. Na anachojifariji yani naye Yesu aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ndani yake na yeye ndani ya Yesu havipo. Vingekuwa viko connected namna hiyo, ungeweza kuacha, maana yeye ndio atusaidiaye na Roho Mtakatifu. Vikiwa havipo, matokeo yake ndio hayo. Alafu tunataka tukitangazana mifungo hapa, mchungaji Benki anatamani mambo yatokee. Sasa ndio Wakristo tulionao hao sasa. Hao ndio tulionao. Wale wa kufunga kwa matokeo, matukio, na matukio yenyewe mengine hata hajui yameanzia wapi. Commitment hana, kujiani moyo wake umejaa makorokoro, yani kama karakana sijui ya wapi. Moyo kama karakana. Nayo natamani tutaangalia kwa tochi. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.
Amina.